Wakati tunaendelea na uchunguzi huo, ndipo wakajitokeza watu ambao walikuja wakajitambulisha kwetu kuwa ni wazazi na ndugu wa watu hao ambao walionekana kule Kidimu. Na watu hao ambao kama nilivyosema walitambulisha kwamba ni wazazi na ni ndugu wa familia hizo, waliweza kuwatambua, waliweza kutambua miili hiyo wakati huo ikiwa kule Tumbi hospitali.
Kwa majina naitwa Jalilu Idi Kilondoma, katibu wa ofisi ya Duka Jipya. Tunasikitika kuwapoteza ndugu zetu kwa kitu kilichowapata mpaka leo. Kiufupi ilikuwa kwamba mmojawapo alipanga maji chumvi, Katika kutembeleana, hao watatu walienda kumtembelea mwenzao. Walipoenda kumtembelea ilikuwa ni saa 5 usiku. Ilikuwa saa 5 usiku. Walipotoka hapo wakaenda kutembeleana, wamefika pale wakapiga stori. Katika kupiga stori, imefika majira ya saa 8 walivamiwa na watu ambao hatuwajui. Walipovamiwa wakachukuliwa, wamechukuliwa pale, hatukujua walikoelekea, kwamba wakajua bwana watu wamekamatwa, watafanyeje? Watatoka. Lakini kadiri siku, yani kadiri muda ulivyoenda, asubuhi kumekucha, tukapata taarifa kwamba bwana wenzenu wamekamatwa. Tukaanza kufuatilia, kuja kufuatilia kwenda kituoni. Kituo cha kwanza tumeenda Stakishari, tumewakosa. Tumetoka tumeenda Tabata shule, tumewakosa. Tukaenda external tukawakosa. Tukapata taarifa kwamba wapo Magogoni. Kwenda Magogoni tukawakosa nao. Lakini taarifa zilikuwa zishasambaa kila kituo. Kwa hiyo ina maana lolote litakalotokea watatujulisha. Imefika mida ya saa 10 tukapata taarifa kwamba bwana kuna miili imepatikana maeneo ya Kibaha pwani. Watu wametoka kwenda kuangalia ile miili. Fika pale miili ndio iliyokuwepo, vijana ndio tulikuwa wanatafuta, tunakuta wamelazwa mapolini. Baada hapo kuwachukua na kuwapeleka hospitali. Walipopelekwa hospitali, taratibu zote zikafuatwa mpaka dakika ya mwisho kwamba wakapelekwa hospitali, wakapelekwa mochwari, wakalazwa, taratibu zikatolewa. Baada ya hapo wakarudi wazazi, wakatoa taarifa, bwana wenzetu wamefanyaje? Ndio maelezo ambayo nilionayo. Tumeishi kwa amani sana na wenzetu, tulishikuwa tunashirikiana vizuri, tunaelewana. Panapotokea tatizo tunaelekezana, wanaelewa. Na wanapotokea tatizo mimi la kwangu wananielewesha, mambo yanafanyaje, yanaenda sawa. Hakuna ugomvi uliokuwepo, hakuna tofauti ambazo zilizokuwepo mpaka imepelekea nini mauti. Tuliishi kwa amani kabisa mpaka wanaondoka hapa wanaenda kwao, tulizungumza vizuri, tukaelewana vizuri. Kwa hiyo kulikuwa hakuna tatizo lolote katika maisha ambayo tumeishi nao mpaka leo, kulikuwa hakuna shida yoyote. Ndio maana mauti leo walipoyakuta tukaamua kushirikiana kwa pamoja, pamoja na wazazi wao, pamoja na jamii yote inayozunguka. Hakuna mtu ambaye aliwazungumzia vibaya, hapana. Tuliishi maisha ya amani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.